Ahmed Salim ana miaka 30 akawa waziri. Mimi role model wangu ni Salim Ahmed Salim, Mwalimu Nyerere, hao ndo role model wangu hao. Salim Ahmed Salim, Mungu amsaidie aendelee kuwa na afya njema, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nina appreciate kwa sababu walikuwa ni watu wema, walipenda nchi hii, lakini walikutana na vikwazo kweli kweli. Kama Salim Ahmed Salim alikutana na vikwazo tu, vikwazo ambavyo havina mbele wala nyuma. Salim ndoto yake ya kuwa rais ikaisha, wakati alikuwa na sifa ya kuwa rais kuliko mtu yoyote. Salim Ahmed Salim leo yupo anaongoza Umoja wa Afrika, anashindwaje kuongoza nchi kama Tanzania? Lakini amezeeka, ndoto yake imepotea, na imepotezwa na watu, sio Mungu. Watu wanasema eti Mungu, Mungu anasema kupoteza ndoto za watu. Uliwahi kuona wapi Mungu alisema kwamba Salim Ahmed Salim usiwe rais? Ndoto ya Salim Ahmed Salim zilipotezwa na wahuni. Na ninashangaa kwa nini hao wahuni watu wanao entertain. Nchi hii tuwe na utamaduni wa kushughulikia wahuni wanaoharibu nchi hii na wanaoharibu taifa hili, ndio washughulikiwe. Watu wema kama sisi tulindwe. Kwa nini watu wema hawana nafasi katika nchi? Kwa nini? Yaani wewe ukiwa tapeli, ukiwa mwizi, ukiwa sijui ndio wewe una nafasi. Watu wema hawana nafasi. Kwa nini? Ili uwe na nafasi lazima uwe mtoto wa kiongozi mstaafu ndio uwe na nafasi. Kwamba baba yako alikuwa si nani huko na wewe unapewa humo. Na wewe uingie kwa sababu baba yako alikuwa fulani. Hiyo nchi tutaenda. Kwa hiyo watoto, maana hawa viongozi hawazidi hata milioni 1, wenye watoto wao hawazidi 500,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo watu milioni 60 karibu na 4 hawana nafasi kwenye serikali hizi kwa sababu baba zao hawakuwa viongozi. Unakuta Mtanzania akisha kula kitumbua ameshiba anasahau kila kitu. Lakini utaratibu uliotumika, mimi nashukuru Mungu bana. Kuna mtu mmoja aliuliza swali, maana sio kaniuliza, ngoja nijiwai, kwamba inaonekana watu fulani tu ndo wamekatwa, watu waliokuwa na mlengo fulani. Mimi hilo nakataa. Ngoja nikupe mfano. Januari Makamba alikuwa anampinga sana Rais Magufuli, amekatwa. Luhaga Mpina alikuwa ni anamuunga mkono Magufuli, amekatwa. Kwani mimi utaniweka wapi sasa? Mimi nimekatwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kamdomo au kwa sababu gani? Kwa mimi nimekatwa kwa sababu ipi? Kwa sababu sifa ninazo. Elimu namba 1 kwamba barabara inapatikana. Inahitaji nini? Inahitaji karatasi hiyo. Mimi namfuatilia Ruto, PhD holder kule Kenya. Hajui anafanya nini mpaka sasa hivi. Ni PhD holder. Uhuru Kenyatta alikuwa na elimu ya kawaida. Leo Uhuru ameonekana ni rais ambaye alikuwa amefanya vitu vikubwa sana. Pale Musoma vijijini tunaongozwa na profesa pale. Maana ni kabila hilo hilo. Nendeni waandishi wa habari kule Musoma vijijini. Si ni jimbo lililo chini ya profesa. Uongozi ni karma ya Mwenyezi Mungu. Wajibu wa kiongozi ni kusikiliza shida za watu na kuzitatua shida za watu. Ndio wajibu wa kiongozi. Bei ya mkaa. Bei ya mkaa imepanda, wananchi wanalalamika. Wewe kama kiongozi shughulikia bei ishuke. Bei ya sukari iko juu, kama kiongozi shughulikia ishuke. Hakuna ajira, kama kiongozi pambana vijana wapate ajira. Bumu limechelewa vyuo vikuu, hakikisha bumu linaenda kwa wakati. Ndio kazi na wajibu wa kiongozi.
Nyama imepanda bei, sijui chumvi imepanda bei, sukari imepanda bei, mkaa umepanda bei. Wajibu wa kiongozi ni kuhakikisha kwamba hao watu wote bei zao zinakuwa salama kwa maslahi ya wananchi. Wewe unakuwa mbunge, unakuta kijana hakupendi, hakuungi mkono, unaenda polisi kwa convince polisi wamkamata yule kijana awekwe mahabusu eti kisa hakupendi wewe. Ndo tumefikia hatua hiyo. Sio jambo zuri. Watu wema na wenyewe wapate nafasi. Na nchi hii ni yetu sote hii. Ukiangalia mimi na katiba hii hapa na Azimio la Arusha hili. Hili ni Azimio la Arusha. Hili ni Azimio la Arusha hili. Ukisoma hichi kitabu ni kidogo sana. Azimio la Arusha na siasa za TANU juu ya ujamaa na kujitegemea. Hii ni chuo kikuu tosha. Hii katiba ya CCM hii hapa. Ukisoma hii katiba ya CCM, ukisoma katiba ya nchi, ukisoma na ile Azimio la Arusha, kuna vitu vya msingi sana viko humu. Lakini 90% ya wabunge wanaoteuliwa hawaangalii katiba wala hii ya CCM wala ile Azimio la Arusha wala maandiko ya baba wa taifa hawasomi. Mimi nina kanuni bro, nina kanuni hizi hapa. Zote kanuni za chama hizi. Hizi. Kanuni za CCM hizi hapa. TANU na Raia. Hichi ni kitabu aliandika Mwalimu Nyerere, TANU na Raia. Ukisoma hivi vitabu utapata mambo ya msingi sana. Kwa nini Mwalimu Nyerere alitawala vile na kwa nini mpaka leo taifa letu ni moja? Utu. Utu. Upendo. Huruma. Raia wako ni muhimu sana. Mwalimu alizungumzia miiko ya uongozi, miiko ya uongozi, maadili ya uongozi. Ndio maana taifa liko hapa leo. Tunajivuna, tunafurahi, tunacheka kwa sababu ya mambo mazuri aliyoyafanya Mwalimu Nyerere, Rashid Mfaume Kawawa, kina Moringe Sokoine walifanya vitu vizuri sana, kina Karume walituwekea nchi yetu katika mazingira mazuri. Lazima tuendeleze hayo mambo waliotuachia viongozi wetu. Lakini ukiangalia aina ya wabunge wanaochukuliwa, narudia tena, nenda kwenye majimbo ya wabunge hawa wanaorudishwa hawa, nenda kwenye majimbo yao, nenda mtu anakuwa waziri miaka zaidi ya 30, nenda kwenye jimbo lake. Lakini ukiuliza na manyumba 50, sijui ana magesti ana manini, kwenye jimbo lake ni maskini tu. Ikifika wakati wa kwenda kwenye kura za CCM, ameshaandaa bilioni 1, anaenda kuwanunua wale watu wote, wanamchagua tena, anarudi bungeni. Kwa nini tusitafute dawa ya rushwa hiyo ndani ya chama? Tutafute dawa ya kuondoa hizo rushwa ndani ya chama. Mtu anakwenda anakaa jimboni mwaka mzima, anakaa jimboni, anatoa hichi, anatoa hichi. Kwa nini? Kwa nini usiwajengee watu darasa, usiwajengee watu kituo cha afya? Jenga madarasa ambayo yale yanakuwepo mpaka dunia inaisha. Unatoa pesa ya nini kwa raia? Kwa hiyo nchi yetu na chama chetu wakubali kwa utaratibu watu wakosoane kwa utaratibu. Na ukiona mtu anakosoa, sio kwamba anakosoa kwa nia mbaya, sio kwamba anakosoa kwa nia mbaya, lakini kuna matendo ambayo sio mazuri na hayahitaji kufumbiwa macho kwenye chaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi najua nasema haya, wako watu watanitukana sana. Wewe ulikuwa wapi kusema haya tu? Waseme tu. Unajua mimi ni kati ya watu ambao wanatukanwa sana mitandaoni, lakini nishazoea. Wala matusi yao hayanibabaishi. Mimi nazungumzia uhalisia wa mambo ndani ya chaguzi zetu hizi. Wanachama wanapaswa ndo wachague watu wanaowataka wao, halafu walete juu, vikao vya juu virudisha watu wao wanaowataka. Lakini waangalie huyu katoa nini, katoa nini, wana hivyo. Mimi siamini kwamba mbunge anakaa bungeni zaidi ya miaka karibu 20, 25, kwamba katika jimbo lake hamna watu wengine wote wanaweza kuongoza katika jimbo lile. Sidhani. Mimi nimekuambia nimejenga madarasa katika karibu shule za msingi zote za jimbo lile. Mwaka wa 5 Yale madarasa liwa mpaka leo, kisa aliyejenga ni Cyprian Majura Musiba ndani ya jimbo langu, jamii yangu, kwa sababu naipenda. Kabla hata miaka 5 hiyo iliyopita hajapauliwa leo, kwa sababu nilijenga mimi kwa hela yangu. Ukimuuliza mtu anaye criticize, unasema hayo, ukimuuliza wewe umefanya nini katika jimbo lile, hata kitu kimoja hajafanya. Mimi ukienda kwenye jimbo lile utakuta madawati yameandikwa majina yangu, utakuta mtaa, utakuta nyumba ya mwalimu, utakuta si ofisi ya walimu. Nimejenga kila kitu, nimefanya. Na sikufanya ili niwe mbunge, kwa sababu mimi najua jimbo letu lile ni maskini. Ninachokipata mimi narejesha kwa rafiki zangu na kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu na watoto wao na familia zao. Lakini unakuta mimi nimejenga darasa na mtoto wa huyo mtu ambaye ni mjumba anapiga kura. Nimejenga darasa, mtoto wake anakalia hilo dawati, hilo dawati limeandikwa Cyprian Musiba. Mtoto wa huyo mjumba anakalia hilo dawati, baba yake akija kwenye kura ananipigia hapana. Kwa sababu aliyempa shilingi 5,000 ndiye anayempigia kura, anamnyima kura ambaye amenunua dawati mwanaye anakalia. Anamnyima kura mtu ambaye amemjengea, amejenga ofisi ya kijiji cha serikali. Unajenga ofisi ili mtendaji wa kijiji afanye kazi zake vizuri, anakunyima kura, anaenda kumpa mtu aliyempa 10,000. Ndio tulikofikia huko kwenye chama chetu. Kwa hiyo mimi sifurahishwi na eti mtu anakuwa mbunge na mkewe mbunge, si nani mbunge, si mimi sifurahishwi na hilo. Mimi niko wazi tu, wakikasirika wakasirike tu. Yaani baba mbunge, mama mbunge, si mtoto mbunge, si mke mbunge, mtoto, haiwezekani. Nchi hii tuko wengi. Na mimi nimekuambia watoto waliozaliwa kwenye familia za kawaida ndio viongozi wazuri sana, lakini hawaonekani wala hawapewi nafasi. Nani atawasemea hao maskini ndani ya CCM? Nani atawasemea watu wasioweza kujisemea ndani ya CCM? Nani?